Wananchi kule, kazi iendelee. Boda boda, bajaji, mama ntilie, kazi iendelee. Wakandarasi, madereva na viwanda, kazi iendelee. Oh, acha kazi iendelee. Acha kazi iendelee. Acha kazi iendelee. Acha kazi iendelee.
Tukumbuke kwamba Mheshimiwa Rais wakati anaingia miradi hii ilikuwa inatekelezwa kwenye jumla ya kilomita 722 na sasa tunatekeleza kilomita 1921 ya ujenzi wa reli hii. Tafsiri yake ni kwamba wakati Mheshimiwa Rais anaingia alikuta kilomita 722 na ameanzisha ujenzi mpya wa kilomita 1200 za reli hii. Na commitment ya pesa mpaka sasa hivi wakati anaingia ilikuwa ni trilioni 7.3 na sasa ni trilioni 23.3. Kwa maana nyingine, Mheshimiwa Rais ameanzisha miradi ya ujenzi wa reli hii katika kipande cha Tabora cha Makutupora mpaka Tabora chenye urefu wa kilomita 368 na chenye thamani ya shilingi bilioni 1.9 za Kimarekani au tafsiri yake ni shilingi trilioni 4.4. Kipande kingine ambacho Mheshimiwa Rais amekianzisha ndani ya miezi 24 ni ujenzi wa reli ya kutoka Tabora kuelekea Isaka yenye jumla ya kilomita 165 na thamani ya ujenzi wake dola za Kimarekani milioni 900.1 au sawa na shilingi trilioni 2 za Kitanzania. Pia Mheshimiwa Rais alituzindulia mradi wa roti ya 5 Mwanza Isaka ambao yeye ndo alianza nao mapema baada ya kuingia, ambao una thamani ya shilingi bilioni 1.326 za Kimarekani ambazo sasa ni karibu shilingi trilioni 3.06 za Kitanzania. Na pia tumeweza kusaini mkataba mwingine ndani ya kipindi cha miezi 24 cha ujenzi wa reli ya kutoka Tabora kuelekea Kigoma chenye urefu wa kilomita 506 jumla na thamani yake ni karibu shilingi trilioni 6. Kwa hiyo ukiangalia kwa ujumla wake kwamba miradi iliyo ilikuwa ikitekelezwa imeendelea kutekelezwa na tuko kwenye hatua za mwisho za uendeshaji, na pia ameanzisha miradi mingine yenye thamani ya zaidi ya shilingi trilioni 16. Hiyo ndo tafsiri ambayo ukiona, na kama nilivyotangulia kusema na urefu kwamba ameweza kuanzisha miradi yenye jumla ya kilomita 1200 ndani ya miezi 24 na inatekelezwa yote na wakandarasi wamelipwa na wako site wanatekeleza na maendeleo yake yako kwenye hatua mbalimbali.